Utakazozipata kupitia kumshukuru Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 9. Tasoma. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa kiketi kitini pake kwenye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimzania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu ni kusikitika na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena, baada ya kupewa neno la tumaini. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elikana na wote nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana tena dhabihu mwaka na nadhiri yake kule walipokuwa wanaenda Shilo. Ukisoma ule mstari wa mwisho 28 unasema, kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Ule mstari wa 5, nimefupisha story hiyo ya kuhusu Hana. Inasema hivi mstari wa 5, walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Haya ni maneno ya Hana baada ya kupata mtoto Samueli. Kwa nini nakusomea maneno mengi haya? Tunajifunza kuhusu kushukuru na faida zake unazozipata baada ya kushukuru. Na neno kushukuru au asante ni neno dogo sana, au neno la kawaida sana. Unaweza ukaona kawaida sana. Na hata leo mtu anaweza kafanyiwa kitu asiweze kushukuru, anaona kawaida tu. Tunaona hata watoto wetu unaweza kumnunulia kitu kizuri, anapita huko asishukuru. Unaweza kumpa chakula kizuri asishukuru. Unaweza kumpa mtu kitu kizuri tu wa kawaida, jirani, ndugu, rafiki, asiseme hata asante tu, anachukulia kawaida tu. Unaweza kupiwa chakula kizuri na mke wako, wala usiseme asante, unapita tu. Mume wako anaweza kukununulia kitu kizuri, hata kusema asante mume wangu, upo tu, la zaidi unalalamika. Unaweza kufanywa kitu kizuri popote pale, ofisini, kwenye biashara, kwenye jamii, popote pale unaweza kufanywa kitu kizuri. Asante, neno asante limekuwa adimu sana. Na kama ni asante haitoki moyoni, unaona tu asante na inapita tu. Na unaweza kuona mtu anavyoshukuru, unaona hii shukuru yake haitoki ndani ya moyo wake kabisa, kwa sababu kushukuru kutoka ndani ya moyo, mtu anaposhukuru, wewe ni shahidi, unamuona mtu huyu anashukuru. Si sawa watu wa Mungu? Yeah. Mtu anayeshukuru kabisa kwa kumaanisha, utaona tu huyu ndugu ameshukuru. Na mtu anayeshukuru kwa mdomo wa juu juu tu, asante, unamwona tu anapita tu anaenda. Na kuna watu ukimfanyia jambo, anavyoshukuru mpaka unafurahia, unasema bwana nimefanya kidogo hivi, lakini anavyoshukuru mpaka mwenyewe una enjoy, unafurahi, unasema wow, bwana kama mimi niliona nimefanya kidogo, lakini ameshukuru kupita kiasi. Kama ulikuwa umempa 1000, unasikia kumpa hata 1000 1000 nyingine, kwa sababu jinsi alivyoshukuru unajisikia vizuri, unajisikia kufanya zaidi. Ulifanya kidogo, kesho nakuja na zaidi, anambia nimekuletea na hichi bwana, nimeona kinakufaa. Si kama umeona nakufaa. Yaani jinsi vile ambavyo alisema asante, vile ambavyo alikushukuru, unasikia kumpa. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Tunapofanywa jambo fulani alafu ukarudisha shukurani, faida ya kwanza kwa Mungu kuna kupa fursa upewe zaidi ya ulichoomba. Unapopata kitu au unapomwomba Mungu kitu, unapomwomba Mungu jambo, akufanyia kitu fulani, alafu akakufanyia hicho kitu. Labda uliomba kazi, uliomba mtoto kama Hana alivyokuwa anaomba mtoto hapa. Huyu Hana aliomba mtoto kwa muda mrefu, akaonekana kama mwanamke aliolewa, aliyokunywa pombe, maana mdomo yake inatetemeka tetemeka tu. Mnafahamu mtu mwenye huzuni, mtu ambaye moyo wake una uchungu mwingi, amebakia sasa anaugua ndani. Sasa kuugua kwake ndani kinakufanya paka midomo yake, uso wake una huzuni, umejaa huzuni. Hata anapokuwa kwenye ibada ni mwanamke wa machozi, mwanamke wa mambo mengi mno. Kinachomuuma si tu mtoto. Kuna mwanamke mwenzie alikuwa anamkera, anaitwa nani? Penina. Penina alikuwa na mdomo sana. Sasa na huyu Hana alikuwa anapendwa mno na Elikana. Sasa huyu mwanamke akawa anamkera, na nyinyi mnafahamu tunakerwa na wakwe zetu, tunakerwa na mawifi. Mwanamke asiyokuwa na mtoto anakerwa na majirani, anakerwa na wapendwa wenzake, akawa anaumizwa, midomo yake ikiwa inacheza cheza kama mtu ambaye amekunywa pombe. Anasema hapana, moyo wangu umejaa huzuni, mtumishi wa Mungu, moyo wangu umejaa huzuni. Si kama kwamba nimeelewa, hapana. Sasa baada ya Mungu kumbariki mtoto huyu Samueli, kwa sababu alimwahidi mbele za Bwana, alivyopewa huyu mtoto akamshukuru Bwana, akasema moyo wangu nakushangilia wewe. Revival mliimba ule, moyo wangu nakushangilia wewe. Ukisoma vizuri na ile sura ya pili utaona anasema moyo wangu nakushangilia. Baada ya kupewa zawadi ya mtoto akamtukuza Bwana, akamtukuza Bwana. Tunaona sasa kwenye sura ya pili ule mstari wa 5 anasema yule mtu ambaye hakuwa na mtoto sasa amepata mtoto na akabarikiwa watoto wengine wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Hana kupitia kushukuru yule mtoto mmoja aliyompata, Bwana akambarikia watoto wengine tena. Huyu mwanamke aliyekuwa tasa kupitia tu kumshukuru Mungu kwa yule mtoto akasema, Bwana ukinipa huyu mtoto nitasema asante. Sio hivyo tu, nitakutolea huyu mtoto awe nani? Awe mtumishi wako. Atampeleka hekaluni, atakapomaliza tu kunyonya. Tunaona hata leo kuna wanawake wengine baada ya kuahidi hivyo anasema mimi mtoto huyu atakapopatikana nitafanya 1 2 3 4. Atakapotoka kwenye mikono yangu anaacha kupata yale malezi ya mama, nitaenda kumtoa mahali fulani atumike kwa ajili ya kanisa, atumike kwa ajili ya utumishi wa Mungu, atumike kwa ajili ya Bwana, amtumikie Bwana, akalelewe tu, akasome huko shule za kidini huko, akae huko, afundishwe huko, akuzwe huko, atakapomaliza akamtumikia Bwana. Analelewa katika mtindo huo. Hakuna ajenda ya kwenda kusoma daktari, hakuna kwenda kusoma walimu. Kazi yako itakuwa ni kutumika kanisani tu, hemani mwa Bwana. Ndivyo Samueli alivyotumika mbele za Bwana. Kwa hiyo katika kupitia kushukuru, ndugu zangu, kwa nazungumza hapo, kupitia kushukuru kuna kufanya, kuna kupa, kuna kufanya upate fursa ya kupewa zaidi ya kile ambacho ulipewa. Unapewa hichi, unaomba Mungu, Mungu labda mwaka jana uliomba. Nisikize vizuri. Mwaka jana uliomba au mwezi uliopita uliomba kitu fulani, au uliomba kwa miaka mingi sana Mungu akupe kitu fulani, au Mungu akuondolee jambo fulani, Mungu akuondolee dhambi fulani imekutesa miaka 10 iliyopita. Mungu nisaidie nipate mtoto, nimekosa mtoto, nipo kwenye ndoa mwaka wa 10 sina mtoto, mimi nahitaji mtoto. Sasa baada ya kuomba Mungu akupa mtoto, usibaki tu kusema si watu wanazaa tu. Unarudi mbele za Bwana anasema jamani, nyinyi mnanijua ni mwanamke asiyekuwa na mtoto miaka mingi, Ni mwanaume asiyekuwa na watoto wa miaka mingi, lakini Bwana amenitendea. Bwana amenipa mtoto huyu. Namshukuru Bwana kwa kunisaidia kupata mtoto. Namshukuru Bwana kwa sababu ameniponya. Nimeugua kwa miaka 5, nimeugua kwa miaka 2, nimeugua kwa mwaka mmoja bila tumaini lolote. Nimeugua kwa miaka 10, nimeugua kwa miaka 15, wengine 20. Namshukuru Bwana kwa sababu amenisaidia, ameniponya afya yangu. Kupitia tu kushukuru hivyo, tunaenda kuona mbele zaidi tunapoanza kujifunza. Lakini leo tunajifunza kupitia kupewa mtoto. Sasa yamkini uliomba sio mtoto tu, uliomba kazi, uliomba mtaji, uliomba labda upandishwe cheo, uliomba labda utakapostaafu ustaafu vizuri, uliomba unapoomba alafu unapewa, hakikisha unashukuru Mungu, kwa sababu kuna faida ya kupata fursa nyingine zaidi ya kupewa zaidi. Unapata bonus. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Haubaki tu na katoto kamoja. Jamani nimepata mtoto ndio kako hako. Yaani unakaangalia mchana kutwa. Utapewa na wengine. Yaani inakuwa sasa nyumba ya watoto, sio nyumba ya mtoto. Ile nyumba iliyojulikana ya tasa sasa inakuwa nyumba ya mwanamke anazaa. Ile biashara ambayo ilionekana kwamba haikuagi, sasa kwa sababu umeomba Mungu, Mungu amekupa hatua moja. Shukuru kwa hatua moja, usisubiri hatua zingine 10. Shukuru kwa hatua hiyo moja, kwa sababu hiyo hatua moja inakupa fursa ya kupata zaidi. Sasa unapoenda mbele za Mungu, tunapoenda mbele za Mungu jioni ya leo, ajenda iliyopo ni kushukuru Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Usisema sasa mimi nilikuja hapa kuomba. Mungu amekupa kitu. Mungu amekujalia kitu. Mungu amekupa kitu kwenye maisha yako. Mungu amekupa kitu. Hata hiyo afya aliyokupa ni afya ya Mungu. Mungu amekusaidia hata kuvuka mwaka 2024. Ni Mungu huyo. Shukuru. Kupitia kushukuru unapata fursa ya kupata kingine zaidi. Hana alipata watoto wengine zaidi baada ya kumshukuru Mungu. Usibanie kushukuru, useme si kawaida, si haki yangu. Hata kama ni haki yako, lakini umepewa, hukuwa nacho. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante. Kwa kweli Mungu nakushukuru kwa sababu haikuwa rahisi. Hiyo kazi ni rahisi kwa sababu unayo. Huyo mtoto unamwona kama ni mbaya kwa sababu unayo. Muulize asiyekuwa naye. Mimi nakwambia hawa watoto wanakukera kwa sababu unao. Nikwambie hivi, muulize asiyekuwa nao. Anakwambia hata natamani mtoto fulani wa kulialia hapa ndani, mtoto wa kupiga piga tu kelele. Wakati wao una kero na kelele usiku kucha, sema, toto nani ananikera, unamwambia na ili toto, badala mtoto sasa unasema toto kwa sababu linakusumbua. Sasa kama hauna ndio utajua. Nakwambia hivi, hiyo biashara unaiona ni ya kawaida kwa sababu unayo. Saa hauna utaona ya thamani mno. Hiyo ofisi unaiona kama ni ya kawaida, kila siku unafanya mazoea kwa sababu unayo. Saa ukiikosa nakwambia hivi, utaona hiyo ofisi ni ya thamani mno. Huo wokovu unauona kama ni wa kawaida, sasa hivi unacheza tu kawaida, au unaona tu maombi ni ya kawaida. Nakwambia hivi, saa ukikosa fursa ya kufunga na kuomba, tutakapoona maombi yalivyo na thamani kubwa. Hivi hujawahi kuona? Hivi hujawahi kuona? Hujawahi kuona ukiumwa ukakosa uwezo wa zile heka heka ulikuwa unazifanya, unaanza kufikiria nini? Kuna mtu hajawahi kuumwa hapa ndani, watu wa Mungu? Tangu uzaliwe hajawahi kuumwa? Umewahi kuona ulikuwa na nguvu ya kufanya kitu, labda kuomba, kwenda kanisani, kusoma neno, kuhubiri, ya kuimba, lakini ulivyoumwa ukaanza kukosa zile nguvu za kufanya kile kitu ulichokifanya. Unaanza kufikiria nini? Unaanza kumwambia Mungu, angalau basi unipe nguvu kidogo nifanye hichi kitu kwa sababu nasikia nifanye. Hiyo ni baada ya kukikosa. Lakini ukiwa nacho ni kama unakichezea. Sasa Bwana amekupa hicho kitu, hicho hicho kidogo unachokiona ni kidogo. Huyo mwanamume ni mbaya kwa sababu unaye. Subiri akosekane. Huyo mwanamke ni mbaya kwa sababu unaye. Subiri umkose. Kuna watu kweli, yani ukimkosa unasema asante Yesu kwa sababu kwa kweli nalia, lakini huu mzigo umeniondolea. Huyo ni kweli, wala sio kificho. Kwa sababu kama unakula ngumi kila siku, visu kila siku, unachanwa viwembe kila siku, akiondoka si shukrani mbele za Bwana? Ni shukrani. Lakini kuna wengine ndugu yangu anakukera, ni kero za kawaida. Hajakupa tu 1000 ya kwenda kununua mandazi, hajakupa tu 2000 ya kwenda kununua nini, hivyo hivyo, hajakupa tu yani hivi vitu vya kawaida mno, hivyo vya kawaida mno. Hajakupa sijui vya kawaida mno.
Kwa sababu leo unapata, kesho leo unapata, kesho unakosa. Leo unakosa, kesho unapata. Nazungumzia zile heka heka, ngumi. Wengine hapo kimuuliza ana ngeu za kutosha. Sio ameanguka na bajaji, ana ngumi za mwanaume na wengine za mwanamke. Sasa anakukera kwa sababu unaye. Saa ukimkosa unasema, du, ile jamaa pamoja na makerokero yake, lakini nilikuwa mwanaume. La, Mungu nisaidie. Mungu nisamehe tu, sikujua thamani yake. Sasa hiyo umeshafanyaje? Umeshakikosa. Sasa afya ulionayo ni kwa sababu tu unaringa unayo. Saa ukiikosa, unaacha kushindwa kunywa uji wa sukari, ndio utaniambia. Ukaacha kula vitu vya chumvi, ndio utaniambia. Ukaacha kula nyama, ndio utaniambia. Wakati wenzako wanasherehekea samaki wazuri, mbuzi mzuri, ng'ombe mzuri, wanasema jamani wekeni mbali, nipeni pi mchuzi. Ni kila nyama nasikia natususika mwili mzima. Mambo yameharibika. Sasa najua Roho Mtakatifu amekukumbusha kitu. Vitu viko vingi, mimi nimekwambia tu vitu viko vingi, usione kawaida. Nakwambia usione kawaida. Yaani kwingine ulikuwa ufe mwaka jana, ulilogwa kabisa. Lakini Bwana amekusaidia. Kulogwa sio kama kuna ni kulogwa. Lakini Bwana mwambie Bwana asante. Wewe unajua wokovu wako ulivyo wachenga chenga. Umeacha milango wazi mingi tu, lakini Bwana, neema ya Mungu imefanyaje? Imekufunika. Ungekufa wewe. Unaweza kuona vile kushukuru kulivyo na kazi kubwa. Sasa tunapoondoka hapa jioni ya leo, tusimame. Tutajifunza taratibu, kwa sababu mpaka Jumamosi tutaenda taratibu, alafu baadaye wahubiri wengine wataendelea. Tunapoenda mbele za Mungu, maombi ya kitaifa yanasema hivi: shukrani kwa Mungu kwa kutushindia katika mambo mengi yaliyotukabili mtu binafsi, familia, kanisa kwa ujumla, taifa na wengine tuliowaombea ulinzi, amani na utulivu. Sasa hii hautafungwa. Hii ni kuhusu tu kutushindia katika mambo mengi. Nimesema hapa, nimetoa mifano michache tu. Wengine wana majanga mengi hapa, wengine ya kimasomo, wengine ya kikazi, wengine ya kibiashara, wengine ya kifamilia kabisa. Yaani unajua kabisa, yani kwenye ndoa yangu mimi nilikuwa naondoka mwaka 2024, 23, 22, 21, 2000. Sijawahi kukushukuru hili kitu. Leo Mtakatifu leo umenikumbusha. Baba umenisaidia. Kuna mambo mengi ametufanyia na mambo mengine Roho Mtakatifu. Yaani tutakuwa na kazi moja kwa siku 4 ya kumshukuru Mungu. Tutaendelea kujifunza hapa maandiko ya Mungu, uone vile ambavyo kushukuru kunaweza kukuletea matunda makubwa. Weka mshukuru Mungu. Hapa mzee wa kanisa amesema omba Mungu, acha kuzurura. Kuna watu hapa tukianza kuomba Mungu ndio wakati wake wa kuchati na wakati wake wa kuangalia wengine wanaombaje. Sawa, sikukatazi, fanya unavyotaka wewe, lakini tukaombe nini? Mungu. Omba Mungu. Kuomba maombi yenyewe ni ya kushukuru. Ukisikia kunena kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, nena, bubujika, shukuru Mungu. Yaani unavyozidi kuomba utasikia. Sasa katika kushukuru kule kutakuongezea hatua ambayo hutaiamini mwaka 2025. Kabisa nakwambia. Utaona vitu vinaongezeka kwa viwango vya juu sana. Moyo wa kushukuru. Twende mbele za Bwana tukashukuru. Praise team, mko tayari? Hizi dakika ni nyingi sana za kuomba. Ni nyingi sana. Kesho tukiwahi zaidi tutaweka, kwa sababu tunaweka msingi. Tutaingia mapema. Tutaanza kuomba, tutaanza leo mazoezi. Dakika 20, tutakuja dakika 40, tutakuja dakika 50, tutakuja lisaa. Kama ulikuwa hujaweza kuomba saa moja utaweza. Wewe jitahidi kuwahi mapema tu. Ajenda ni kuomba na kushukuru. Ni kushukuru. Ni kushukuru na kuomba. Wewe omba na kushukuru. Wewe shukuru tu. Roho Mtakatifu atakapopitisha, wewe unajua kabisa ungeibiwa, ungevunjwa, ungepata ajali, ungeingia hasara, ungefanya nini? Lakini mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Nilikuwa nifanye hivi, nilikuwa nifanye hivi, lakini umenisaidia. Asante. Kwa hicho hicho kidogo usisubiri kiwe kikubwa. Wewe mshukuru Bwana tu, utaona matunda makubwa sana katika kushukuru kwako. Karibu praise team.